Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa majina naitwa Stanley Mahundo, ni mkurugenzi wa huduma za kiuguzi na ukunga katika Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Dodoma. Awali ya yote, kwanza karibuni sana Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Dodoma, timu ya Mwananchi, na karibuni kwa kuweza kujua mafanikio yaliyofanyika katika Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Dodoma, hasa katika maeneo ya miundombinu. Kwanza kabla ya yote nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuona kwamba kuna haja ya kuongeza miundombinu katika hospitali na ili kusaidia Watanzania waweze kupata huduma zilizo bora. Na miundombinu iliyowekwa, kwa mfano hapa tulipo ni jengo la wagonjwa wanaohitaji uangalizi maalum kwa maana ICU. Ni jengo la kisasa kabisa ambalo limejengwa na Mheshimiwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano kupitia Wizara ya Afya, na kwa kupitia hilo Watanzania zaidi ya 32 wananufaika kwa kulazwa katika jengo hili. Hapo kabla ilikuwa ni vitanda vitatu vya ICU. Tunapozungumza leo tuna vitanda 32 vya kisasa kabisa ambavyo vina kila kitu. Tukisema tuna jengo la wagonjwa wanaohitaji uangalizi maalum wa ICU, ni jengo kweli kweli ambalo lina vitanda 32, tuna chumba cha VIP tumeweka vitanda moni, vifaa vya kisasa kabisa vya kuweza kuwasaidia Watanzania hawa. Lakini pia kizuri zaidi kuliko vyote, kuna hewa ya oxygen kwenye kila kitanda, ambayo oxygen hiyo imetoka kwenye chanzo chetu cha hospitali ambayo inakuja moja kwa moja mgonjwa anapohitaji. Kwa hiyo anapokuwa mgonjwa anahitaji oxygen, ni hatuhitaji kwenda kuitafuta mtungi, anatumia pale pale kwenye kitanda tulipoweka. Lakini tu hiyo oxygen haiko katika jengo hili tu peke yake. Vitanda zaidi ya 255 katika hospitali yetu ya Rufaa Mkoa wa Dodoma vimeunganishwa na mtambo wa oxygen moja kwa moja. Kwa hiyo yote hayo ni mafanikio. Ni mafanikio makubwa kwa serikali, ni mafanikio makubwa kwa wananchi wa Dodoma. Kwa hiyo sisi wananchi wa Dodoma na sisi watumishi wa Wizara ya Afya kwetu ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu ilikuwa ni si jambo jepesi. Unahitaji kumhudumia mgonjwa mwenye uangalizi maalum, lakini anafika mahali kwamba hakuna kifaa cha kuweza kumsaidia. Lakini sasa hivi tunajivunia na mafanikio ya wananchi, huduma imeboreka, na naomba waendelee kutumia hospitali ya Rufaa Mkoa wa Dodoma, hospitali yao, hospitali ya serikali, hospitali iko makao makuu ya nchi. Serikali imewekeza kuhakikisha kwamba ni hospitali bora na hospitali ya kisasa zaidi, japokuwa ina miaka mingi. Mbali pamoja na ICU pia tumeboresha huduma za magonjwa ya dharura. Hospitali ya Rufaa Mkoa wa Dodoma ina miundo, imeboresha hospitali ya rufaa, imeboresha huduma za wagonjwa wa dharura, ambapo katika jengo letu la wagonjwa wa dharura tunaweza kutumia wagonjwa zaidi ya 60 wanaweza kuhudumia mara moja. Wagonjwa zaidi ya tumeboresha pia kitengo cha huduma ya dharura kwa magonjwa ya kina mama ambacho nacho hakikuwepo katika hospitali yetu. Jengo la mama wajawazito na mama na watoto, tuliona kwamba wakati mwingine tunapata changamoto kwa mama wajawazito wanahitaji dharura. Kwa hiyo tukaanzisha kitengo cha huduma ya dharura katika jengo lile. Lakini pia hayo hayatoshi, ilifika hospitali inazidi kukua, hospitali inazidi kuongezeka, idadi ya wagonjwa inazidi kuongezeka. Tukaona kwamba tuwe na idara nzuri ya kuweza kuhakikisha kwamba nguo zinafuliwa vizuri za wateja wetu wanaolazwa. Kwa hiyo tumewekeza mashine za kisasa za ufuaji wa nguo, ambapo katika hospitali ya Rufaa Mkoa wa Dodoma, na naamini katika mkoa mzima wa Dodoma hakuna mashine za kisasa kama hizo. Tumewekeza mashine ambayo inaweza kufua mashuka kilo 1000, kilo 100, kilo 100 kwa saa moja. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa, lakini pia tunaweza nafua na kukamua ni mashine za kisasa, mashine za viwandani, kwa sababu tuliona ya kwamba mahitaji ya wateja yanazidi kuongezeka. Kwa nini nasema yanaongezeka? Kwa sababu kwa jumla ya wagonjwa wanaoonwa katika idara yetu ya magonjwa ya nje, zaidi ya wagonjwa 1200 kila siku wanaonwa mpaka 1500. Wagonjwa wanaolazwa ndani ya hospitali yetu ni zaidi ya mgonjwa 350 mpaka 370. Nini maana yake? Kwamba wananchi wa Dodoma wana imani na hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Dodoma. Wananchi wa Dodoma wanaitumia hospitali hii. Kwa anapokuja sasa mwananchi, sisi kama watumishi, sisi kama watu wa huduma, tuna jukumu la kuwapa huduma iliyo bora. Na huduma iliyo bora ni kuhakikisha kwamba wanapata yale wanayohitaji. Lakini pia tuliona kwamba vyumba vyetu vya upasuaji, sisi kwenye hospitali ya Rufaa Mkoa wa Dodoma kwa siku tunaweza kufanya operation ya mifupa kwa mfano zaidi ya wagonjwa 14 kila siku.
Tukaona kwamba tunahitaji kuwa tuna madaktari bingwa, tuna wauguzi waliobobea, tunatoa huduma ambao ni wabobezi, lakini vyumba vya upasuaji vikawa havitoshi. Kwa hiyo sisi tukaona kwamba tuongeze. Tunapozungumza leo, hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma ina vyumba zaidi ya 9 vya upasuaji. Kwa hiyo anapokuja mgonjwa leo tunahitaji service ya upasuaji, huduma ya upasuaji. Ni kutumia kwa kwamba kaingilia chumba kipi aweze kufanyiwa operation chumba kipi. Kwa hiyo yote hayo sisi kwetu ni mafanikio, na ni mafanikio ya miundombinu ambayo sisi kwa hospitali tuliona kwamba tunahitaji kuwekeza kwenye miundombinu, tunahitaji kuwekeza kwenye huduma bora, tunahitaji kuwekeza kwenye huduma ambazo ni za kipaumbele katika taifa letu. Kwa hiyo na sisi tuko tunamuunga mkono waziri wetu wa afya anaposema kwamba huduma bora ni kipaumbele, na sisi tunasema huduma bora ni kipaumbele chetu kila siku.
Na huu ukarabati umekuwa kwa muda gani? Yaani ni katika kipindi gani? Na hali ilikuwaje huko nyuma?
Okay. Ukarabati huu, ninachoweza kusema ni kwamba ukarabati huu umekuwa ukifanyika kila awamu, lakini ukarabati mkubwa umefanyika katika awamu ya sita. Serikali ya awamu ya sita imewekeza fedha katika ukarabati wa hospitali hizi ambazo zaidi ya fedha zimewekwa katika maeneo ya miundombinu, maeneo ya vifaa, maeneo ya vifaa tiba. Kwa hiyo awamu ya sita imeweza kuwasaidia Watanzania katika kuboresha mazingira ya kutibiwa, mazingira ya kupatia huduma, mazingira ya kutoa huduma. Ninaposema mazingira ya kupatia huduma ni kwa wananchi ambao ni wanufaika, mazingira ya kutoa huduma ni mazingira kwa watumishi ambao ni wanatoa huduma, na mazingira ya wananchi sasa waweze kuona kwamba hiyo hospitali ni kimbilio lao. Na nia ni kwamba hospitali za serikali ziweze kuwahudumia Watanzania katika kiwango kilicho bora. Ile dhana ya kwamba hospitali za serikali ni kwa ajili ya watu wanyonge sasa imekwisha. Hii hospitali za serikali sasa ni kwa watu wote. Wanakuja wanatibiwa bila mipaka, wanatibiwa bila kujali kwamba mradi tu yeye amefika hospitalini.
Hali ilikuwaje huko nyuma kabla ya kuanza ukarabati?
Hali ya ukarabati kwa hapo kabla kwa mfano kama nilivyosema kwenye jengo la ICU tulipo tulikuwa na vitanda vitatu. Leo hii tunazungumza vitanda 32. Ni mafanikio makubwa sana. Hali ya kabla jengo la hatukuwa na jengo la emergency la magonjwa ya dharura. Hapo kabla tulikuwa na jengo la OPD ambacho kilikuwa kinatumia wagonjwa, walikuwa wanaona wagonjwa watatu. Ulikuwa unaweza kuja hospitalini asubuhi ukatoka jioni. Lakini leo ninapozungumza mgonjwa akikaa muda mrefu ni saa moja. Na hilo saa moja sio kana kwamba anakuwa hajatibiwa, anakuja ameshaona na daktari, anasubiri majibu yake, kwa sababu kuna majibu mengine ni ya muda mfupi, kuna majibu mengine ni ya muda mrefu. Lakini tumepunguza ile muda wa kusubiri wagonjwa. Yaani kwa kuongezeka kwa miundombinu, leo hii sisi katika kila jengo tunalotolea huduma tumegatua huduma. Zamani ilikuwa ukija katika hospitali hii unaandikiwa OPD, unaenda kuchukua majibu kupimwa maabara. Unatoka maabara unaenda pharmacy kuchukua dawa. Kwa hiyo zote hizo zilikuwa zinapunguza utoaji wa ule kule muda wa zilikuwa zinaongeza muda wa kusubiri. Na watu wengine ambao walikuwa na haraka walikuwa hawawezi kutibiwa hapa. Lakini leo hii tunapozungumza, kila huduma ukienda kwenye jengo hili hapa tulipo la ICU, kuna dawa, huduma za dawa zipo, huduma za maabara zipo, huduma za vipimo za uchunguzi zipo, yani huduma za uchunguzi wa awali kama ultrasound zote zipo katika jengo hili. Yote hayo yanamfanya mteja aweze kupata muda mfupi wa kufanyaje wa kutibiwa. Lakini ukienda kwenye jengo la emergency hivyo hivyo hali kadhalika unakuta kwamba kuna maabara iko pale pale na wataalamu wapo. Ukienda jengo kuna duka la dawa liko pale pale ndani. Kuna huduma za uchunguzi wa awali, ultrasound machine, vipimo vidogo vidogo ambavyo mgonjwa anakuwa amelala. Lakini hapo ni karibu na hapo kuna jengo la CT scan, kuna jengo la X-ray. Kwa hiyo zote hizo zinapunguza muda wa kukaa. Ukienda jengo la mama na mtoto hali kadhalika, kuna duka la dawa, kuna huduma za maabara, kuna huduma za uchunguzi kwenye jengo hilo hilo moja. Hiyo imesaidia sana kuhakikisha kwamba Watanzania, na ndiyo maana tunasema kwetu sisi Watanzania wengi wameanza kunufaika na hospitali hii. Idadi ya wagonjwa wanaotibiwa kila siku imeongezeka. Ndicho kinachojipima. Sisi katika kujipima tukaona kwamba kwa nini wananchi, kwamba wananchi wanatamani kuzipata huduma za kimatibabu katika jengo moja. Mwananchi atamani aje aambiwe nenda kachukue matibabu kafanye maabara, aje aende si damu yako iko kule.
Si wapi, si nini. Hizo zote zilikuwa zikipoteza wateja. Tuliligundua hilo na sisi katika, kwa sababu ni hospitali ambayo iko katika maboresho ya kuboresha huduma za makao makuu, tuliona ni vema sasa tuweze kuwapa mahitaji ya Watanzania ili waweze kwenda kufanya kazi.
Umesema kuna ongezeko la wagonjwa, labda hali ilikuwaje wakati na kabla ya kuanza na ukarabati na sasa hivi hali ikoje?
Kabla ya maboresho haya katika sekta ya afya, Hospitali ya Rufaa Mkoa wa Dodoma ilikuwa inapokea wagonjwa 500 mpaka 700 kwa siku, wagonjwa wa nje, na ilikuwa inapokea wagonjwa wa ndani wale ambao wamelazwa 150 mpaka 250.
Umetuelezea.
Kwa hiyo mabadiliko haya, maboresho haya katika sekta ya afya yamesaidia wananchi, kwanza wameongezeka, na kama nilivyosema kwamba sasa tunapozungumza leo wagonjwa zaidi ya 1200 wanatibiwa kila siku katika eneo zetu za mapokezi, 1200 mpaka 1500. Leo hii wagonjwa waliolazwa wengi wanatibiwa na wengi wanapata huduma katika maeneo yetu zaidi ya wagonjwa 350. Hiyo ni nini? Si kana kwamba tunatamani tuwe na wagonjwa wengi, kwa sababu hatutamani kwamba, lakini kwa nini? Ina maana imani na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma imeongezeka. Japokuwa kuna hospitali nyingine hapa ndani, lakini wananchi wanaona kwamba hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma ndio kimbilio lao. Wananchi wanaona kwamba wapate huduma hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma.
Na majengo na vifaa, miundombinu na vifaa ni swala moja katika kuboresha huduma ya afya. Je, kwa upande wa watumishi?
Kwa upande wa watumishi nako tumejipanga kweli kweli, hasa katika kuhakikisha kwamba huduma bora kwa mteja. Huduma bora kwa mteja ndio wimbo wetu, na huduma bora kwa mteja ndio kipaumbele chetu. Hiyo ndio slogan yetu, yaani kwamba katika hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma ukija, slogan yetu tunaitumia, yani inaitwa kauli mbiu yetu ni huduma bora kwa mteja ni kipaumbele chetu. Watumishi tumeendelea kuwafundisha kuhusu huduma bora. Tumeendelea kutumia kupita na kuwaelekeza wananchi na watumishi namna ya kupata huduma bora. Lakini hilo halitoshi. Sisi kama viongozi tumeweka namba zetu za mawasiliano kwenye kila huduma zinakotolewa. Lakini viongozi wa vitengo, mawodi, vitengo mbalimbali nao wamebandika namba zao. Lakini pia swala lingine ni swala la rushwa. Ukitaka kwenye hospitali, kwenye huduma hizi za utoaji wa huduma, nalo lazima ukitaka huduma zisiende, watu wasiwe na imani na huduma yako, ni pale kunapokuwa kuna viashiria vya rushwa. Sisi katika hospitali yetu tumeweka msisitizo wa kuhakikisha kwamba rushwa sio kipaumbele chetu hapa kwetu. Hatuitamani kuona mtu akitumia rushwa. Tumekuwa wakali sana. Hata ukipita huko maodini tumebandika mabango, lipa, lipa, omba risiti. Hiyo kwa maana ya kwa nini? Kwa sababu hilo linasaidia mtu, kila mwananchi anayetibiwa hapa apate huduma na adai risiti. Na kudai risiti kumetupa maana mapato ya serikali yataongezeka, maboresho yataendelea na vifaa tiba vitaendelea kununuliwa. Kwa zote hizo tumeziweka katika kipaumbele. Lakini pia hii ni hospitali ya mafunzo. Tunapokea wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali ambavyo viko katika Dodoma yetu. Hospitali hii kwa kuwa hospitali ya mafunzo inaweza kupokea wanafunzi wa kada za udaktari, kada za ufamasia, kada za wauguzi, kada za nyinginezo za afya. Nao kabla hawajaja hapa huwa tunawafundisha tamaduni zetu. Tamaduni yetu sisi ni kutoa huduma iliyo bora. Tamaduni yetu ni kuhakikisha kwamba Mtanzania anapata huduma inayohitajika. Na hivyo kupitia kitengo chetu cha huduma za ubora, tunapopata wanafunzi huwa tunaandaa sessions au seminar kwa ajili ya kuwafundisha tamaduni na huduma zinavyotakiwa kutolewa katika hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma.
Kwa in terms of idadi ya watumishi kuna ongezeko lolote?
Watumishi, ongezeko la watumishi limebaki kuwa si kubwa sana kwa sababu kama tujuavyo huduma watumishi huwa hawajawahi kutosha. Lakini sisi tunashukuru serikali iliweza kutupa kibali cha kuweza kuajiri kwa mkataba na kujitolea. Kwa hiyo ili kukava ile gap, watumishi walioajiriwa wako 540 na kitu, lakini watumishi wa mkataba nao wako zaidi ya watumishi 200 300 ambao wana jukumu la kukava ile gap la watu ambao ili kukava gap la upungufu wa watumishi ambao ni zaidi ya 40%. Kwa hiyo kwetu sisi kutumia watumishi wa kujitolea na mkataba imetusaidia kuweza kuwafikia Watanzania wengi kuliko kwamba kuna watumishi wachache ambao hawawezi kutoa huduma bora kama tunazotaka.
Na vipi kwenye huduma za kibingwa?
Huduma za kibingwa katika hospitali yetu nacho ni kipaumbele. Tuna zaidi ya mabingwa 25 katika hospitali yetu.
Kutoka wangapi kabla maboresho?
Kutoka bingwa mmoja mwaka 2016. Mwaka 2016 kulikuwa na bingwa mmoja tu. Lakini sasa hivi tunapozungumza tuna mabingwa zaidi ya 25. Yote haya ni mafanikio.
Kwenye maeneo gani?
Maeneo ya mama na mtoto, maeneo ya upasuaji, maeneo ya macho, maeneo ya pua, koo na masikio, maeneo ya magonjwa ya ndani, maeneo ya magonjwa ya mama, maeneo ya wagonjwa wa watoto. Yote hayo ni maeneo ambayo tumewekeza. Lakini pia ukitaka kufanya kazi, sisi kwenye hospitali kuna kada ambazo lazima ziwepo. Lazima wawepo madaktari, lazima wawepo wauguzi, lazima kuwepo na kada za kusupport, supportive cadres, ambazo sasa kwenye pamoja na kuwepo na mabingwa madaktari, kuna mabingwa wauguzi ambao wamebobea katika maeneo ya ukunga, maeneo ya watoto, maeneo ya utawala, maeneo ya usimamizi na utawala, ambao wamebobea katika maeneo ya watoto. Lakini shime yetu kubwa ni kuona kwamba ili huduma zitolewe bora ni lazima tuwe na wataalamu wa kutosha. Wataalamu wa kutosha si wataalamu tu, wataalamu walio bora, ambapo tuwe na madaktari wa mabingwa, tuwe na madaktari wauguzi mabingwa, tuwe na wataalamu wengine wa maabara mabingwa. Ndio matamanio yetu. Kwa hiyo nitoe wito kwa watu wote wale ambao wako Dodoma. Kwa mfano kama sasa tumetangaza nafasi za ajira, ni vizuri sasa, ni wakati mzuri sasa wa kuja kufanya kazi pamoja na sisi katika kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma za matibabu katika hospitali ya Rufaa mkoa wa Dodoma.
Mmetangaza nafasi za ajira kwenye maeneo gani?
Tumetangaza nafasi ya ajira katika maeneo ya uuguzi, tumetangaza nafasi ya ajira katika maeneo ya teknolojia wa maabara, teknolojia wa pharmacy, tumetangaza ajira katika maeneo ya utengamao ambapo tunatamani kuwa na maafisa wa utengamao. Tumetangaza maeneo ya ajira katika maeneo ya utoaji wa huduma nyingine ambazo ni huduma saidizi katika hospitali ya Rufaa mkoa wa Dodoma.
Unaweza ukaja ukapata tatizo ni hapa hapa.
Tuendelee. Naitwa Skevo Sospeter Madeha, ni afisa muuguzi kiongozi katika jengo la ICU Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Dodoma. Kwanza kabisa nipende kuishukuru serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kwanza kutengeneza jengo la ICU ambalo la kisasa. Na humu ndani ya ICU tunahudumia wagonjwa ambao ni mahututi na wagonjwa wa dharura. Na katika jengo letu tunavyo vitanda 32 ambapo kwa muda huu tunatumia vitanda vyote na ni huduma ni masaa 24. Na katika jengo hili kama tulivyoonyesha mwanzo kwamba tuna huduma zote zinafanyika katika jengo hili. Tuna huduma ya maabara na huduma ya dawa kwa kumaanisha kwamba ni pharmacy, lakini pia tunao wauguzi ambao wamebobea katika huduma ya dharura na huduma ya wagonjwa mahututi. Lakini pia kama tulivyotangulia kusema tuna vitanda 32 na kila kitanda kina mashine kwa ajili ya kuangalia vipimo vya awali kwa maana ya vital sign, lakini pia kila kitanda kina mashine ya kumsaidia mgonjwa kupumua kwa yule ambaye anapata changamoto ya kupumua. Kwa hivyo tunashukuru sana uongozi wa hospitali pia kwa sababu uko bega kwa bega na serikali kwa ajili ya kushughulikia matatizo ya wagonjwa na kutatua changamoto ambazo tunakuwa tuko nazo. Lakini kikubwa zaidi, wauguzi na madaktari katika jengo hili wako tayari na wako committed kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa pale ambapo kunatokea changamoto. Kama ambavyo nitangulia kusema, kuna dawa za dharura ambazo tunazo hapa kwa ajili ya kusaidia wagonjwa na mambo mengine ambayo yanaendelea humu ndani.
Pengine hii imerahisishaje sasa utoaji wenu wa huduma ukilinganisha zamani na sasa hivi, pengine urahisi gani sasa ambao
Kama nilivyotangulia kusema kwamba tunashukuru serikali ya awamu ya sita kwamba imetutengenezea jengo ambalo liko la kisasa, inatuletea mashine za kisasa ambazo zinatusaidia sisi kufanya matibabu ya wagonjwa kwa wakati na kuona shida ya mgonjwa kulingana na shida kwa muda huo na kuweza kutatua kwa wakati, kwa sababu zamani mashine hizi zilikuwa ziko chache na sehemu zingine tulikuwa hatuna, hasa katika jengo hili, lakini sasa hizi tumefanikishiwa, inatusaidia sisi, inatupa urahisi kutambua tatizo la mgonjwa kwa wakati na kumsaidia kwa wakati, tofauti na zamani.
Kwa majina yangu naitwa Rahel Andaluisi, ni muuguzi wa zamu katika kitengo cha wagonjwa mahututi Tumefurahi kuwaona, kututembelea na kuona namna tunaweza kutoa huduma zetu katika kitengo hichi, na tuko vizuri na tuko tayari kuwahudumia wagonjwa ambao wako mahututi. Karibuni.
Baada ya kuboreshwa miundombinu na mnaona zile changamoto za awali zimeondoka, na kwa kiasi gani sasa mnaweza kufanya kazi zenyu kwa ufanisi zaidi?
Kwa kiasi kikubwa kazi imekuwa ni rahisi kwetu kama watoa huduma ukilinganisha na awali, kwa sababu pia mwanzoni vifaa vingi vilikuwa havipo ambavyo vinatusaidia katika kuwahudumia wagonjwa wa kitengo cha wagonjwa mahututi. Lakini kwa sasa hivi tunaona kazi zetu ni rahisi, tunaweza tukafanya kwa ufanisi zaidi kulingana na uboreshwaji wa huduma.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.